Shalom, Bwana asifiwe na kusalimu katika Yesu Kristo wa Nazareth, mahali ambapo ulipo natazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika, mahali popote pale ulipo. Tazama hapa tunashuka kutoka katika ibada, niko hapa Mbalizi, ni Mbeya kabisa. Nadhani kwamba ibada leo imekamilika na imeisha. Na unavyoona hivi niko na watumishi wa Mungu, lakini pia ukiangalia watu wamevaa sare hapa, ni wanakwaya. Jamani, habari za uzima? Mnaendeleaje? Mbona mmependeza sana hivi? Mmejipanga kwa ajili ya mkutano eh? Mbarikiwe sana, mmependeza sana, mmejipata, Waswahili wanasema mmejipata sana. Amen. Mnauonaje mkutano?
Uko vizuri.
Mkutano uko vizuri eh? Mnawaambiaje watu ambao wanatamani ambao hawajaokoka bado na wanatamani kuokoka? Mnawaambia nini bwana?
Tunawakaribisha Karibuni kwenye mkutano.
Wakaribisha.
Mungu yupo.
Anatenda miujiza. Okay, ubarikiwe. Nadhani hao ni wanakwaya ambao wamejiandaa kabisa. Tumechelewa kutoka ibadani, lakini tayari wameshafika hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa namna Mungu alivyowaita. Lakini pia niko na mama mchungaji, niko na mtumishi wa Bwana, niko na mchungaji pia hapo. Kuna neno moja ambalo nataka niseme kwako kwa dakika chache. Biblia inazungumza katika roho ya unabii, hususan katika unabii. Katika nyakati za mwisho kutakuwa na changamoto, shetani atatumia vyakula kuweza kuangamiza watu. Na katika kipindi cha Nuhu, katika kipindi hicho watu, Biblia inasema katika Mathayo 24 mstari wa 37, maandiko matakatifu yanasema hivi: kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Sasa kwa nini Biblia inasema walikuwa wakila na kunywa? Kwa hiyo kula sio dhambi na kunywa sio dhambi, lakini walikuwa wanakula kinyume. Kwa hiyo shetani katika kipindi ambacho ni cha Nuhu alitumia vyakula ambavyo havikukusudiwa na Bwana kwenye maisha ya kiroho. Kumbuka Danieli wakati yuko pale kwa mfalme, mfalme akawaambia wapewe vyakula vya kifalme ambavyo viko kwenye unajisi, lakini Danieli akasema kwamba mimi sitaki kula vyakula hivyo, vitatutia unajisi katika mambo ya kiroho. Kuna vyakula ambavyo shetani atavitumia katika nyakati hizo za mwisho, na kuna vinywaji ambavyo atavitumia shetani katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo angalia, sasa hivi kuna watu ambao umri wao unafika mwisho kwa sababu ya vyakula, na vyakula shetani avitumia kuafifisha uwezo wa kufikiria. Upeo wa watu sasa hivi Mungu alivyoufinyanga kaumba, sasa hivi hauwezi tena kuweza kuopaleti kama zamani. Ngoja tufikie tukomee hapo. Sogeza kamera. Kwa hiyo nataka nimalizie hapa jambo moja wakati namalizia hapa. Siku moja kwamba hivi, elewa hili, shetani anachokifanya anatumia vyakula, anazalisha. Kwa mfano sasa hivi kuna vyakula ambavyo ni vya muda mfupi. Zamani kulikuwa hakuna vyakula vya muda mfupi, na Biblia inakataa sana juu ya kuchanganya vyakula vya muda mfupi. Ni hatari sana vya vyakula vya muda mfupi. Angalia, kuna kuku ambazo ni za wiki 2, lakini unakuta zimetanuka na watu ndio wanakula hivyo, lakini vinafifisha nguvu ya kufikiri. Ndio vyakula vya nyakati za mwisho, ni hatari sana. Kwa hiyo ukiwa kama mtumishi wa Mungu, tamani nakupa ufunuo huu, kula vyakula vya asili vitakusaidia katika afya yako. Usipende vyakula hivi ambavyo viko shortcut. Ruhusu mwili wako ule vyakula ambavyo Mungu ameviruhusu muda fulani ndio vinaiva. Niko hapa Mbeya na watumishi wa Mungu, kuna vyakula ambavyo tunakula ni vyakula original. Kama ni kuku tunakula chakula ni kuku original. Kama ni mboga, mboga ni original. Kama ni nyama, unakuta nyama ina uafadhali, lakini pia sikushauri kula nyama sana nyekundu katika kipindi hiki cha mwisho. Biblia inazungumza sana, kuna shetani atatumia wanyama juu ya kuwaharibia hali ya afya zao, kwa sababu ndio maana wanyama sasa hivi lazima mchome sindano sana ndipo apate kuoperate kuendesha maisha yake. Sasa kitu kimoja, usipendelee kula nyama sana, ni hatari sana hiyo. Kuna magonjwa mengi kwenye nyama nyekundu hii. Kwa hiyo pia nakushauri pia kama mtumishi wa Mungu, epusha chakula cha nyama. Shetani anakitumia sana wakati huu. Kiepuke, rudi kwenye vyakula vya asili ambavyo pale Edeni Mungu aliviachilia. Mungu aliachilia mbegu mbegu, na ndio vyakula ambavyo vinasaidia maisha yetu, fikra za ubongo wetu. Sasa hivi kijana hana uwezo wa kufikiria. Wakisheni hao watu. Kijana hana uwezo wa kufikiria. Uwezo wake wa kufikiria ni mdogo sana.
Hawezi kushika hata namba ya mama yake, hata namba yake tu kuitaja ya simu ni shida. Kwa nini? Vyakula vinaharibu fikra za upana, uwezo wa kufikiria ambao Mungu aliuachilia kwetu. Hakuna tena uwezo wa kukusanya vitu vingi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo namna ambavyo vyakula vinavyozidi kuzalishwa ambavyo havistahili ndivyo vinavyopunguza umri wa mtu kuishi, uwezo wa mtu kufikiria kuishi. Ndio maana mtu sasa hivi hawezi kujicontrol kuhusiana na hasira. Huo nao ni ugonjwa unasababishwa na afya ya akili. Unakuta mtu anashikwa na hasira, anampiga mke wake, anamuua. Unafikiri ni kwa nini? Vyakula, matukio haya yalikuwa hayapo zamani, vimechangiwa na roho ambayo inatumika na shetani kusababisha vyakula ambavyo anavyopaleti, na ndivyo hivyo vilivyosababisha vyakula ambavyo walikula kipindi cha Nuhu. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba walikuwa wakila na kunywa. Sasa walikuwa wanakula na kunywa kwa ajili ya nini? Ikafikia hatua wakala vyakula hivyo vikaharibu fikra zao, havikuweza kumuelewa Mungu na mapenzi yake. Vyakula vile vinatumika kama nguvu ya giza ndani yao. Ni vyakula ambavyo Mungu alivitumia, shetani alivitumia kwa ajili ya kuharibu kile kipindi cha Nuhu. Wanaambiwa hawa ni malaika, lakini hawaoni kama ni malaika, wanaona ni mademu zao. Sasa fikiria katika kipindi cha Sodoma pia hicho. Kwa hiyo vyakula, chunga sana unachokula. Chakula kina uhusiano mkubwa sana, chakula cha mwilini kina uhusiano mkubwa sana na mambo ya kiroho. Ndio maana Danieli akasema sisi hiki chakula hatutaki kukila, kitatunajisi katika maisha yetu ya kiroho. Alisema nipeni mimi mtama, lakini maisha yao yalienda sawa sawa. Unachukula chakula gani kama mtumishi wa Mungu? Usikule chakula ili mradi umekula. Kula chakula kama unakula kwa ajili ya kuleta afya yako ya kiroho na kimwili. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.